Wa Kenya, hamjamboni marafiki zangu wote ambao wananitazama, wananifuatilia sana ndani ya TikTok kutoka Amerika, Afrika, Asia. Leo hii nataka niwakumbusheni kwamba Hayati Nyerere alisema kwamba sisi Wanaafrika asilia yetu sisi ni ukulima. Tulime, tupande mazao, tuvune mazao, tulishe watoto wetu, na haswa mula kama hii ya Januari ambao watoto wanaenda au tunawapeleka mashuleni. Hilo ndio hisia ambao leo kama Ukindo na wawachieni nyinyi. Basi mara nyingi mimi nasema kwamba mlima sio chombo cha kuchezewa. Hata Jona ile haki ilisimamishwa mlimani, na mimi niko against na yule kiongozi au yule mtu ambaye anaguza milima Kenya. Milima Kenya ni mlima ambaye inatangaza nchi yetu tukufu la Kenya. Kwa hivyo ukiguza milima umeniguza mimi. Ukiguza milima umeguza wana Kenya wote. Ukiguza milima umeguza kabila ya Wakenya wote. Ukiguza milima umeguza kizazi ya Wanakenya wote. Na leo hii naona mjinga moja, mkarabati moja wa Rais Ruto, na sitamuita bwana, nitamuita mjinga Farouk Kibet. Leo hii ameguza milima kumchapa makofi mara 15 rafiki yetu mpendwa Bwana Kindiki RK. Bwana Farouk, mahali umefikia umevuka mpaka. Tunataka kuambia kwamba Rift Valley ni kidogo, kwa sababu Rift Valley haikupewa mamlaka ya kukua na milima ya Kenya. Milima ya Kenya ndiyo ilileta upenduzi ama mabadiliko, ndiyo ilitoa wabeberu kutoka nchi ya Kenya na kurudi nje ya nchi ya Kenya. Leo hii Farouk umeguza milima. Ya kwanza uliguza kwa Geoffrey Gachagua, tukakusamea na tukaendelea mbele. Leo hii umeguza Kindiki. Wacha nikwambie siri ya wanamilima wawezi kujibetray. Milima imesimama imara. Kama ungefikiria kwamba Bwana Kindiki angeweza kumsaliti rafiki yake, ndugu yake kutoka milimani kwenye vyombo vya habari, umenia, umejidanganya. Na leo hii nataka nikwambie Bwana Farouk, Ruto pamoja na Oscar Sudi na vibaraka vyote wote, hata wao ambao wanafanya adoption ya watoto wetu, milima itawameza, milima itawamaliza, milima inawatoa State House, milima inawapeleka ICC, milima itawasambaratisha. Wewe Farouk, Oscar Sudi na wewe mjinga William Samoei Ruto, tunakusubiri. Subaru zako tunazisubiri kwa hali na mali, lakini wacha kuguza milima. Hakuna siku milima inaweza kusaliti milima mwingine. Nakumbuka kwamba siku zako zimefika. Hii mwaka wa 2025 ni mwaka ya mapinduzi, na utapinduliwa na wananchi. Ni spirit kutoka milimani nditakung'oa hapo mahali upo. Habari ndio hiyo.